Masanja Television, we do gospel.
Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa John Magufuli na mkewe Mama Janet Magufuli leo wameshiriki ibada ya Jumatano ya Majivu katika Kanisa Katoliki la Mtakatifu Petro jijini Dar es Salaam. Ibada hiyo imeongozwa na paroko wa kanisa hilo Katoliki la Mtakatifu Petro, parokia ya Oysterbay, Alista Makubi. Lakini pia kusaidia mlemavu ni kosa la jinai, na hii ni kwa mujibu wa sheria ndogo za wilaya ya Ilala, ambapo mtu yoyote atakayesaidia mlemavu atapigwa faini isiyopungua shilingi 200,000 na isiyozidi 500,000 papo hapo. Endapo atashindwa kulipa atafikishwa mahakamani ambapo ataweza kupata kifungo cha mwaka 1. Sasa halmashauri ya wilaya imepiga marufuku watu kuombaomba mtaani au katika maeneo tofauti, na kama ukitaka kusaidia unatakiwa kuwasilisha misaada hiyo kwenye kituo cha hifadhi, taasisi za dini, vituo vya kulea watoto yatima, wazee na wenye ulemavu, pamoja na watu wengine wasiojiweza au halmashauri. Sheria hizi ndogo zitatumika katika eneo lote lililo chini ya mamlaka ya halmashauri ya manispaa ya Ilala. Kila mkazi wa halmashauri analo jukumu la kudhibiti ombaomba na kutoa taarifa kwa mkurugenzi, afisa mtendaji wa kata au afisa mtendaji wa mtaa. Atakayeonekana akiomba mtaani au kukaa ama kusimama au kulala mtaani au kwenye maeneo ya wazi na kupiga mziki au kuonyesha vidonda na ulemavu atahesabika kuwa ni ombaomba. Sheria imezuia pia kumtembeza mtu yoyote awe mzima au mlemavu kwa lengo la kuombaomba. Sasa iko taarifa ambayo imefika kwenye meza yangu mapema leo ambayo inatoka halmashauri ya manispaa ya Ilala. Inasomeka kwamba halmashauri ya manispaa ya Ilala inawatangazia wale wote wenye tabia ya kukaa barabarani na kuomba na wale wanaoomba kwa kutumia watoto, watu wenye ulemavu, watambue kuwa ni marufuku kufanya shughuli hiyo ya kuombaomba au kutoa pesa au vitu kwa ombaomba, na mtu yoyote atakaye kuonekana barabarani kuomba. Sasa kwa yeyote atakayeonekana anaendelea na kazi hiyo atashtakiwa kwa sheria ndogo ya kudhibiti ombaomba ya manispaa kwa mkurugenzi na kutoza faini ya shilingi 200,000, na akishindwa kulipa faini sheria itachukua mkondo wake kwa kutumia kifungu cha 9 cha sheria ndogo. Atafikishwa mahakamani kwa faini ya shilingi 300,000 au kifungo cha miezi 12. Hivyo kuwatangazia wananchi waache kuomba na kutoa pesa kwa ombaomba. Iwapo utakutwa unafanya hivyo utashtakiwa kwa sheria hiyo ambayo tayari imeanza kufanya kazi. Tunawasisitiza kufuata maelekezo hayo. Hii imetolewa na mkurugenzi wa manispaa ya Ilala. Lakini pia mbunge wa Mbeya mjini tiketi ya Chadema Joseph Mbilinyi maarufu kama Sugu amemtumia salamu katibu mkuu wa CCM Dr. Bashiru Ali akibainisha kuwa madiwani 11 wa Chadema katika jiji la Mbeya kuhamia chama tawala hakuwezi kubadili mapenzi ya wananchi wa Mbeya kwa Chadema. Sugu ametoa kauli hiyo mapema jana. Madiwani hao walipokelewa Jumatatu na Dr. Bashiru katika ofisi za makao makuu ya CCM jijini Dodoma, huku mtendaji mkuu huyo wa CCM akisema hizo ni salamu kwa Sugu kuelekea uchaguzi mkuu utakaofanyika Oktoba 2020. Na raia wawili wa China, mkurugenzi mtendaji wa kampuni ya Rongland International Industry and Trade Company Limited Zheng Rongman mwenye umri wa miaka 50 na mkewe Ou Ya mwenye umri wa miaka 47 wanatuhumiwa kulipa faini yenye thamani ya shilingi milioni 1 kila mmoja baada ya kutiwa hatiani kwa kosa la kutoa rushwa ya dola za Kimarekani 5,000 ikiwa ni sawa na shilingi milioni 11.5 kwa kamishna mkuu wa mamlaka ya mapato Tanzania TRA Dr. Edwin Mhede. Hukumu hiyo imetolewa leo Februari 16 na mahakama ya hakimu mkazi Kisutu, ambapo mbali na adhabu hiyo mahakama imetaifisha fedha hizo shilingi milioni 11.5 kuwa mali ya serikali. Wanandoa hao walifikishwa mahakamani Februari 25 na kusomewa shtaka moja la kutoa rushwa ambalo alikiri kulitenda Februari 24 katika ofisi za makao makuu ya TRA jijini Dar es Salaam. Wawili hao walitaka kumshawishi Dr. Mhede ili TRA wasaidie kampuni yao isilipe kodi ya shilingi bilioni 1.3.
Masanja Television, we do gospel.